Wako watu mpaka hivi sasa hawana masanamu, lakini wana mizimu mizimu yao ndani maporini maporini, panga nini. Tena wanakwenda kwa adabu wenyewe, wazee, hodi hodi, tumekuja, nyendo wenye macho, si hatuna macho, mtoto wenu huyo anaomba kazi, mambo yamemtinga hivi, tunaomba radhi, hatujaja kwa siku mbili tatu. Na wananyenyekea, wanaenda kupeleka sadaka zao, wanaomba dua zao, wakirudi huku mambo yamejipa. Tena wanahimizana, unaona dharau zenu nyinyi, mkiambiwa mji hamji huko, nabaki mjini tu huko, hao ndio mshakuwa mawahabi siku hizi. Na hivi wana mila zao, wanaomba wenyewe, wanaona wanajibiwa. Lakini kanuni ya Allah ni kwamba amesema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Mtu yoyote ambaye nimetuma mjumbe wangu, ujumbe wa mjumbe wangu umemfika akaukataa. Mtume kaelekeza hivi, ukasema mimi ninaenzi mila yangu ya jadi, wazee wangu walikuwa si wapumbavu, wana akili, ukaenzi ya wazee. Mwenye kumpinga mtume wangu wakati uongofu ushambainikia, keshaelezwa, akakataa, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya uongofu kumbainikia, wayatabi ghaira sabili almu'minin, akaishi maisha yake kwa kufuata njia sio wanayofuata waumini waliomkubali Allah na mtume. Wewe ukaishi na mila zako za jadi za kuabudu vinyamkela, mizimu, mapango, sijui na nini. Siku hizi masanamu si mengi, wako wanaoabudu masanamu mpaka sasa, na wako wengine wenye kuabudu vitu tofauti tofauti, lakini Allah huwakidhia mambo yao kwa vile walivyoviamini. Lakini anasema halafu watakuja kuwatia kwenye moto wa Jahannam, wasaat masira, na ni mwisho mbaya mtu kuishia kwenye moto wa Jahannam.